Inafahamika wazi kwamba tupo katika Ramadhani, lakini sitaki kuizungumzia Ramadhani kama Ramadhani, bali nataka kumuuliza huyu mfungaji,
Naam.
ni Ramadhani ya ngapi katika uhai wake sasa hii anafunga?
Allahu akbar. Allahu akbar. Naam.
Bila shaka kila mmoja atakuwa na majibu ya swali hili, waliokuwepo hapa na hata waliokuwa nje ya eneo hili.
Mm. Sasa.
Ni Ramadhani ya ngapi katika maisha yako, ndugu msikilizaji, unafunga?
Naam.
Je, umeupata ucha Mungu?
Allahu akbar.
Kwa nini nauliza swali hili? Nauliza swali hili kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
La'allakum.
Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu. Malengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili mpate ucha Mungu.
Naam.
Sasa Sheikh Khalfan, kama mtu utakuwa umefunga, hii ni Ramadhani ya 20 katika maisha yako, ni Ramadhani ya 5, ni Ramadhani ya 10 na bado hujapata ucha Mungu, inatosha wewe kujihisabu.
Mm. Naam. Naam. Allahu akbar. Naam.
Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu.
Qabla an tuhasabu. Naam.
Kwa hiyo inatosha wewe mwenyewe kufanya mahesabu ya nafsi yako kwamba huenda unakaa na njaa na kiu, lakini kwa Mwenyezi Mungu huna chochote.
Allahu akbar. Allah tuhifadhi.
Amina ya Rabbi. Sasa swali hili nalipeleka kwa msikilizaji na kwa sisi tuliokuwepo hapa, ni Ramadhani ya ngapi hii katika maisha yetu tumejaliwa kufunga, na je, tumepata ucha Mungu? Sasa kama hujaupata ucha Mungu, mimi nakupa sifa za ucha Mungu.
Mhm.
Mwenyezi Mungu anasema, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatun 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghaidha wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin.
Afina min Naam.
Nakupa sifa za wacha Mungu, jitafute katika sifa hizi. Umo?
Allah.
Kama humo, fanya himma upate kuwemo na wewe. Kimbilieni msamaha wa Mwenyezi Mungu na pepo yake, pepo ambayo ukubwa wake ni sawa sana mbingu na ardhi. Pepo hiyo Mwenyezi Mungu anasema uiddat lilmuttaqin, tumeiandalia hao wacha Mungu tunaowazungumzia, na huo ucha Mungu.
Taqi. Wacha Mungu. Mm.
Sheikh Khalfani, kama unavyojua leo ukitaka kusafiri nchi yoyote, ukitaka kwenda lazima uwe na passport,
Sahihi.
na safari ya peponi vile vile inayo passport.
Allah.
Mtume aliulizwa, ya Rasulullah, ma aktharu ma yudkhilu nas aljanna,
Mm. Mm.
kitu gani kitakachowapeleka watu kwa wingi peponi?
Naam.
Mtume akasema taqwallah wa husnul khuluq,
Wa husnul khuluq. Allahumma salli ala Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kwa hiyo passport inayowapeleka watu peponi ni ucha Mungu. Sasa hizi sifa ninazozitoa sasa hivi hapa, msikilizaji ajitafute katika sifa hizi. Kama yumo, inshallah aendelee kuwemo, na kama hayumo ajitahidi apambane ili apate kuwemo katika sifa hizi.
Sasa afikie hapo. Naam.
Mwenyezi Mungu anawataja alladhina yunfiquna fi sarrai. Kwanza ni wale wanaotoa mali zao wakati wa furaha.
Wakati wa furaha.
Manake wakati wa furaha. Manake unajua kawaida watu wengi wana kawaida ya kumkumbuka Mungu wanapokuwa ndani ya matatizo.
Sahihi, ni kweli. Wengi tuko hivyo.
Masaibu yakimkuta, mitihani ikimkuta, ndio anakumbuka kutoa sadaka, kufanya mambo ya kheri akiwa ndani ya matatizo.
Naam. Naam. Mm. Naam. Mm.
Lakini mcha Mungu hata akiwa ndani ya furaha hamsahau Mola wake.
Allah, Allah tujalie tu miongoni mwao.
Amina ya Rabbi.